فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swali nyingine linasema, nini hukumu ya mwanamme ambaye mke wake hataki kusali? Na pia unaweza kuuliza nini hukumu ya mwanamke ambaye hataki kusali? Kwa hali yote, huyu mwanamke ambaye kwamba hataki kusali, basi atakuwa yuko katika hali moja katika hali mbili. Swali tumewahi kulizungumzia huko nyuma kwamba yeye hataki kusali, lakini anakubali kwamba sala ni wajibu, kwamba ni faridha, anakubali hilo yeye. Huyu yeye inakuwa ni Muislamu kwa kauli ya jumhuri ya wanavyuoni wa umma, ndio rai yao hiyo kwamba ni Muislamu, lakini ni kafir duna kufur au kafir neema, kwa maana kwamba ni asi fasika huyu mtu huyu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo huyu mwanamme ataendelea kumnasihi na kumpa mawaidha na kumfahamisha na kujitahidi mpaka akiona kashindwa, basi tena kukaa na mwanamke ambaye kwamba hataki kusali hakuna maana, hakuna faida, ni bora kutengana naye, kwa sababu huyu mwanamke hana baraka, hana kheri. Lakini si kwamba ndoa hiyo haikusihi au ndoa hiyo inaharibika ikiwa huyu mwanamke anakubali kwamba ni wajibu kusali. Ama ikiwa anakanusha, anasema kwamba hakuna kusali kabisa, hakuna kitu hicho, si lazima, wala si wajibu, wala huyu ni kafir mushrik watakuwa. Na kwa hivyo kwa hali yote huyu haijuzu kukaa naye, hakuna ndoa sasa aslan, hiyo ndoa yenyewe haipo tena, haipo, kwa sababu huyu ni mushrik au ni mushrika. Hukumu yake ni sawa sawa na Abu Jehel na wengine, ile ambayo kwamba anakanusha wajibu wa sala. Hivyo ndivyo ilivyo, wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam. Bila kusahau kwamba wako ambao kwamba wanaona atakayeacha sala ni kafiri kabisa kwa hali yote ile, kama wanavyosema hawa jamaa wanaoitwa mawahabi au wanaoitwa au wanaojiita salafiyina. Hiyo ndio fatwa ya wanavyuoni wao, lakini jumhur majority fatwa yao ni hiyo ambayo kama nimekwambia mwanzo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.